Kama shetani anaweza akapambana na wewe na akafaulu kukuzuilia kwa mambo ya duniani ambayo leo yapo, kesho hayapo, yanapotea kama upepo, na shetani akafaulu kukubana, mapepo akafaulu kukubana, wachawi wakafaulu kukubana, ukashindwa kupata haki yako ya msingi, ukashindwa kupata baraka, usifikirie unaweza ukamshinda shetani wewe ukaingia mbinguni. Kama ameweza kukucontrol hapa, maana hata mlango wa mbinguni huwezi kutoboa, kwa sababu swala la kwenda mbinguni ndo atakubana zaidi, kwa sababu kama kafaulu kwenye jambo hili, hilo ndo atatumia nguvu nyingi, kwa sababu ajenda yake yeye anataka apate wa kwenda nao motoni, sio wa kuwanyima riziki. Hiyo sio main agenda. Main agenda, mpango mkuu wa shetani sio kukunyima ugali, sio kukunyima usizae, sio kukunyima utajiri, haimsaidii. Kwani unafikiri shetani anavyokuzuilia labda usiolewe, yeye anataka kuolewa? Anapokuzuilia usizae, yeye ana faida gani? Anataka azae. Anapokuzuilia vitu vya hapa duniani ambavyo yeye hana faida navyo wala havihitaji, anakubana mbavu, hupati mwanangu. Anakuzuia usipate fedha na dhahabu, yeye anazitumia nini? Ana benki? Hana. Kwa nini anakuzuia? Kama anafaulu kukuzuia kwenye vitu vya dunia hii ambavyo leo vipo kesho havipo, atatumia nguvu kubwa sana kukuzuia usiingie mbinguni, kwa sababu huko ndiko anajua kuna uzima wa milele, na hiyo ndio ajenda kubwa, kuhakikisha anapata watu wa kwenda naye jehanamu.